Ufuatao ni mtasari wake. Sikukuu za idara zafanyika kwa ufanisi mkubwa. CAZ walitendea haki wiki la uinjilisti. Kwaya ya CAZ yafanya makubwa Lamadi. CAZ wawasha moto Nanga. TAG BSLCC yatikisa mji wa Bariadi. Na katika habari za michezo, Dar es Salaam Young Africans yatinga hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Na mpenzi mtazamaji wa CAZ TV, ifuatayo ni taarifa kamili. Sikukuu za idara zimefanyika kwa ufanisi mkubwa katika kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Bariadi mjini. Sikukuu hizo ni pamoja na idara ya wanawake maarufu kama WWK, CMF pamoja na idara ya watoto. Kwa taarifa zaidi tuungane na mwandishi wetu.
Idara ya wanawake watumishi wa Kristo wa kanisa la TAG BSLC wameonyesha uhai wao na nguvu yao ya chama kama wanawake watumishi kwa kuadhimisha sikukuu ya idara yao kwa kiwango kikubwa sana na kuwafanya watumike zaidi na kuwatia moyo katikati maisha yao ya utumishi.
Na katika wiki la uinjilisti vijana walifanya mikutano mbalimbali katika mitaa tofauti tofauti ikiwemo Sima pamoja na soko la jioni. Na katika mikutano hiyo waliwatumia wainjilisti wao wa ndani akiwemo Aidan Barnabas pamoja na mwinjilisti Magomborola. Kwa taarifa zaidi tuungane na mwanahabari wetu.
Maisha haya unayoyaishi, kila unachokifanya na kukitenda kitende, lakini ukijua neno hili ya kwamba uko mwisho wa maisha ya mwanadamu. Leo kama tungesikiliza takwimu za dunia au hata ripoti, hata taarifa ya habari ya jioni leo, hatutakosa kusikia mahala ambapo zimetokea ajali, na wako wanadamu kama sisi, vijana kama wewe, mama kama wewe.
Vijana hao walivamia mitaa mbalimbali ya mji wa Bariadi kwa ajili ya kueneza neno la Mungu, wakihubiri mikutano midogo midogo katika baadhi ya mitaa kama vile Sima, soko la jioni na Sweet Corner. Kwa kuhubiri huko kunawafanya vijana hao kuwaleta watu wengi kwa Yesu na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Kwaya ya CAZ TAG Bariadi mjini ilipata mwaliko wa kuhudumu katika uzinduzi wa kanisa la TAG Siloam Lamadi chini ya mchungaji Emmanuel Edward, na mgeni rasmi katika uzinduzi huo ni Askofu Lucas Segesa. Naye mgeni rasmi Lucas Segesa aliwapongeza kwa ujenzi huo mpaka hapo walipofikia. Na kwa taarifa zaidi tuungane na mwanaripoti wetu.
Askofu Lucas Segesa wa jimbo la Simiyu Kaskazini alimshukuru mchungaji Emmanuel Fita pamoja na washirika wake kwa kumwalika yeye kama mgeni rasmi katika uzinduzi wa jengo lao jipya la kanisa ambalo ni kubwa, na alisema linaweza likaleta utukufu katika ufalme wa Mungu, lakini pia waendelee kuifanya kazi ya Mungu kwa kadiri Mungu anavyowajalia.
Vijana wa TAG Bariadi mjini wamefanya mkutano mkubwa wa Injili katika kijiji cha Nanga wilaya ya Itilima. Vijana hao waliongozwa na mwenyekiti wao Dismas Chazi ambaye aliambatana pamoja na wahudumu akiwemo Mwalimu Magwira pamoja na Pastor Bakunda. Mkutano huo ulifanyika katika kanisa la TAG Nanga chini ya mchungaji Ezekiel Pandisha.
Wakati niko kwenye maombi, nilisikia ndani yangu na ugua, nilisikia uchungu ndani yangu ya kwamba Mungu anakupenda mtu ananga, yeye anaweza mambo yote.
T.A.G Bariadi mjini limefanya mkutano mkubwa wa Injili katika viwanja vya kanisa hilo, ambapo katika mkutano huo wahudumu kutoka nje walihudumu. Mhudumu mmoja wapo aliyesema kuhudumu anaitwa Jumuke ambaye aliongozana pamoja na wenzie kutoka Uingereza. Na katika mkutano huo mwimbaji wa nyimbo za Injili mashuhuri hapa nchini Tanzania anaitwa Jennifer Mgendi alihudumu katika mkutano huo. Ishara mbalimbali, miujiza na uponyaji ilitendeka katika mkutano huo.
Asante sana, haleluya. Unajipongeza, mwambie mwenzako hongera ndugu yangu, hongera sana. Mwambie mwenzako. Haya, tunakwenda kumaliza Kimasai. Haya, tuonyeshe tunaendaje ndugu yangu. Hongera kuokoka jamani, vigelegele kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Hongera Mwana Bwilulu, hongera. Gosha, hongera.
Kwa habari za michezo tuungane na mwanaspoti wetu Mr. Dismas Charles.
Nikukaribishe mpenzi mtazamaji katika habari za michezo, na tutapita viwanjani na habari mbalimbali. Tukianza na mchungaji Lucas Segesa aipongeza idara ya muziki na uimbaji kwa kuandaa na kufanikisha kuwepo kwa tamasha kubwa la kusifu na kuabudu ambalo limefana kwa viwango vya juu sana. Tamasha hilo ambalo limefanyika katika kanisa la Tanzania Assemblies of God Bariadi mjini likiongozwa na mwenyekiti wa idara hiyo Isaya Mgaya. Wamefanya mambo makubwa sana na walialika wageni mbalimbali, wengine kutoka Dar es Salaam na wengine hapa hapa Bariadi mjini. Kambi ya makapera ya kanisa la Tanzania Assemblies of God Bariadi mjini yaendelea kufilisika kwa baadhi ya vijana kuachana na ukapera na kuamua kufunga pingu za maisha. Vijana hao ni Sato Mzambia ambaye amefunga ndoa yake katika kanisa la FPCT Kigoma na Goodluck Agrey ambaye amefunga ndoa yake katika kanisa la TAG huko Dodoma. Francis Mwendanuka naye amefunga ndoa yake katika jiji la Dar es Salaam, na mwisho kabisa Grace Jambo ambaye amefunga ndoa yake juzi juzi tu hapa katika kanisa la Tanzania Assemblies of God Bariadi mjini. Vijana hao wameukata kabisa na kuachana na ukapela. Mkurugenzi wa idara ya vijana jimbo la Simiyu Kaskazini amesisitiza wakurugenzi wa section mbalimbali kuandaa timu za michezo ambayo itachezwa katika bonanza la michezo litakalofanyika huko Luguru kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 16 ya mwezi wa 12, ambapo kila section itashindana katika michezo mbalimbali na section nyingine kama vile kukimbiza kuku, mpira wa mikono, mpira wa pete pamoja na mpira wa miguu. Watu wote wanakaribishwa kushuhudia na kushiriki katika tamasha hilo. Kwa ufafanuzi zaidi tumsikilize mkurugenzi mwenyewe akilizungumzia tamasha hili la michezo.
Mimi kama mkurugenzi wa idara ya vijana jimbo la Simiyu Kaskazini, nipende tu kuwaomba na kuwakumbusha viongozi na wakurugenzi wa idara ya vijana kwa ngazi za section kuwaandaa vijana na kuziandaa timu zao kwa lengo la kuja kushindana kwenye kongamano la idara ya vijana itakalofanyika pale Luguru mwezi wa 12 kuanzia tarehe 12 siku ya Jumanne kuripoti mpaka tarehe 16 siku ya Jumapili. Na niwakumbushe kwamba katika kongamano hilo tumepata wafadhili Ambao watawezesha hilo tamasha la michezo. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, vitu vyote vitafanyika kwa ubora na kwa hali ya viwango vya juu kabisa katika kongamano hilo. Kwa hiyo niwasisitize sana, chonde chonde, timu zao ziandaliwe kwa uzuri na ili kuja kushindana, na waje na timu hasa ambazo sasa ziko kiushindani kutoka kila section, na zawadi zipo. Mshindi wa kwanza atachukua zawadi na pia tutatoa kombe kwa mshindi katika kongamano hilo. Asante sana.
Lomalisa anaweka cross kumtafuta Mzize.
Timu ya wananchi yenye makao yake makuu katika jiji la Dar es Salaam jana imetinga rasmi katika hatua ya makundi katika kombe la klabu bingwa barani Afrika baada ya kuipiga timu ya El Merreikh ya Sudani kwa goli 1-0 ambalo limefungwa na mshambuliaji hatari wa timu hiyo anaitwa Mzize. Timu hiyo imefanikiwa kuingia katika hatua ya makundi kwa aggregate ya magoli 3-0. Na kabla ya mchezo huo tuliwasiliana ama tuliongea na mashabiki mbalimbali wa soka hapa nchini wakitupa tathmini ya nafasi ya timu za Tanzania katika mashindano ya kimataifa. Kwa habari zaidi, hebu tuwasikilize hao mashabiki walisema nini.
Yanga upande wangu anapita bila wasiwasi. Lazima mtu apigwe hapa, uhakika kabisa atapigwa hata goli 3 mtu. Simba lazima, Yanga lazima aende makundi.
Kwamba timu zetu zote zitapita, japokuwa kuna utofauti kidogo. Yanga ana mlima kidogo, ana urahisi, lakini Simba kidogo si urahisi sana, ila kwa matumaini yetu mashabiki, kulingana na kuwa tuko nyumbani, nadhani timu zetu zote tutapitisha.
Mimi nadhani kwa vilabu vyetu Simba na Yanga, kufuatia mechi zile za away, Yanga alikuwa Rwanda ameshinda goli 2, ana mechi nyumbani sasa. Na nafasi ya kufuzwa nayo kuingia makundi, lakini wasiwasi wangu ni kwamba kwenye haya mashindano kuingia ngazi ya makundi, Yanga ana miaka 25 hajawahi kuingia makundi. Sasa changamoto iko pale kwamba unaweza ukafika siku ya mechi uzoefu kamkataa, ila kwa maana ya mpira ambao mimi naujua tayari ameshatanguliza mguu mmoja wapi kwenye makundi, hatua ya makundi.
Hayo ni maoni mbalimbali ya mashabiki wetu katika mji wetu wa Bariadi.
Amewaambia wavae bukta.
Kwa hiyo
Waweke kwenye
tuzitakie timu zetu zote tatu zishinde ili tutengeneze historia ya mpira wetu wa Tanzania.
Ona, ona, ona. La mwisho, la mwisho.
Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Yanga, Mungu ibariki Simba na Mungu ibariki
Waende na chupi tu sasa.
Naenda kwenye media tu.
Singida. Asanteni sana. Naam, ndugu mtazamaji wa CA's TV, habari zetu za michezo ndiyo zinazotuhitimishia taarifa ya habari ya siku ya leo ya tarehe 1 ya mwezi wa 10 2023. Kwaherini.